Nalulingo TV, buwanga bwefwe.
Mwenye anawatunza anafaa kila saa anateremsha chakula.
Wakulima kutoka kaunti ya Bungoma wamepokea mafunzo kulingana na kilimo biashara, wito ukitolewa kwao kuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanakumbatia kilimo.
Kwa majina naitwa Wamalwa Kelvin, natoka Tongareni Sub County, Tongareni Ward. Mimi ni mkulima, nimekuwa member wa Buko Sacco. Tumeanza na Bungoma Youth Visionary Network ambayo nimekuwa member since 2020. Kama kijana niliamua kujiingiza kwa biashara ya ukulima kupitia kwa yale mafunzo tumepata. Nimekuwa na benefits mingi kama shule nimetrainiwa through the BSYVN. Nimepelekwa Kaimosi nikasomea maneno ya tree nursery management. Saizi nafanya biashara yangu. Through the Sacco nimeweza kuregister biashara yangu, saizi najitegemea. Pia nasaidia na vijana wengine ambao hawajaweza kujiunga na makundi madogo madogo, naweka pamoja tukifanya biashara. Through the Buko Sacco vijana wengi wanalia kwamba hawapati capital, but the shares ndogo na zile savings tunafanya kidogo, chochote chenye tunaweza kuwa nacho tukiwa na budget present kwa Buko Sacco management, tunaweza kupata kamkopa ambayo inatusaidia kwa biashara yetu. Nawaeleza vijana wangu kwamba kusema kwamba hatuna kitu cha kufanya, hiyo ni uzembe. Tujiunge na biashara ndogo ndogo ya ukulima na tuweze kusonga mbele.
Majina naitwa Kisongocha Isaac kutoka Bungoma County, Ondeliwan Sub County, Cheskaki Ward.
Mimi nilikuwa nafikiria ni ng'ombe ya Waluo, kumbe ni sisi tuna ng'ombe.
Mimi ni mwanachama wa Buko Sacco. Sana mkazo mambo ya nyuki.
Lakini wafugaji wameshuka chini and we are recycling community.
Niko na ujuzi ya kutengeneza mzinga, naweza lea nyuki, naweza kuuzia mzinga, alafu pia naweza kuja tukavuna asali, alafu tufanye biashara ya asali.
Maybe in some years tutakuwa na mambo ya kwa sababu watu walikuwa naona kuku kama ni ndege Ukichinja watakwambia umenichinjia nini?
So kwa upande wangu, tangu nitoke shule, sijasumbuka kwamba natafuta kazi, ila hali mimi nimejiajiri kupitia kwa mafunzo ambayo tumepewa ya ukulima biashara.
Hata mtu anafadhalisha kuacha aende akunywe maziwa na ng'ombe.
Mimi nauza asali, nauza mzinga, na nafanya huduma ya kushughulikia mambo ya ukulima na ufugaji wa nyuki.
You see? So walikuwa naona ni kama ni kitu yenye haisaidii kabisa.
So naambia vijana wenzangu, badala ya kulia kwamba niko na degree, niko na masters, nimesomea kilimo, nimesomea biashara, nimesomea mambo ya ufugaji, unaweza jiandika kazi, na baada ya kujiandika kazi, katika pilika pilika utaalika wenzako na pia wafunze kazi, kisha waajiri kazi, na tutapunguza mambo ya kutumiaji madawa na pia watu kukua wahalifu.
But now mlima achievement the number one county in Kenya kwa kufanya 100. Mtu alianza na 300, lakini sasa anaweka 1000, anaweka wanyama ile pale 100.
Mwisho tutakuwa na chakula kwa boma, alafu tutakuwa na pesa mfukoni.
Mkulima
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha Bungoma Youth Sacco, akiongea katika hafla ya kupeana mafunzo iliyoandaliwa katika kijiji cha Kibichori, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, amewataka wakazi kutoka kaunti ya Bungoma kuwa mstari wa mbele kuendelea kukumbatia kilimo, akisema hii ndiyo njia ya kipekee itakayosaidia kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ya ukosefu wa ajira.
Kwa majina naitwa Julian Simiyu, mimi ni chairperson wa Buko Sacco na mwenyewe niliweza kutrain mambo ya extension agriculture na community development.
Kwa sababu gani? Wote ni customer.
Kwa siku ya leo mimi nimejiajiri na kwa hivyo niliweza kuita watu hapa tukaweze kusoma na tukaweze kujua kwamba ukulima ni ajira.
So now mumesema wa 100 ndio? So huyu wa 100 ataenda mwezi, ndio?
Kile ambacho kilitusukuma ni kwamba vijana wengi na wamama walikuwa wanalia hakuna ajira.
Aliona hii kuku ni mzuri, nataka niende niuzie mtu,
Na sisi tulipojaribu kuanza kujikusanya pamoja, tuliona ya kwamba ukulima ni ajira.
ndio? Unaweza dharau ile kidogo kidogo yenye tunauza, lakini ifanye long term impact.
Na sisi tulipoanza kulima kidogo, tukaanza kupata pesa, tukaanza kupata faida, tukapata soko, na saizi tunafanya kazi kipamoja, tunauza pamoja, na hiyo ndio ilifanya tukasema wacha tujiunge pamoja ili tukaweze kufanya sisi wote na tukaweze kuinua Bungoma yetu.
Sawa sawa. So that is social media. Sawa sawa. So number 3 ni village So village ambassador ni kama ndio?
Upande wa
Majina naitwa Amos Nyongesa, natoka Kanduyi Sub County, Bungoma County.
Ametoka kukaranga mahesabu, ako 2 weeks kidogo kidogo na ananiuliza mtanishaje, yeye naye ananiambia kuku yake ya 1.
Kwa hivyo nahimiza vijana wenzangu waingilie mambo ya na ukulima, wachane na mambo ya gambling, kufanya betting hii mwachane nayo, hiyo ni kitu risk.
You see? So it is something that you need to social media, huyo mama ataenda karibu.
Ukifanya kazi na ukulima, pesa unapata mfukoni. Kwa hivyo nahimiza vijana wenzangu muingie ukulimani.
Kuna mwingine atakuwa tu.
Kwa upande wa wakulima walionufaika na mafunzo haya, wanasema hatua hii itawasaidia wengi wao kuhakikisha kwamba wanaimarika katika kilimo.
Jina naitwa Lilian Nambobi Nyongesa. Mimi ni mkulima wa kuku, ni mother brooder kutoka Kanduyi sub na huwa nafuga kuku kutoka siku moja hadi mwezi mmoja ama wiki 4 tuseme, na nauza.
1500. So out of 5000, can we minus 1500? Tunabaki na 3500. Huyo ni mkulima mdogo. Vile nataka tusaidie community yetu ili watoka hapa ukiwa agent, kama huku kuwa agent, unisaidie kufikisha hii malengo.
Nauzia wale wanaenda kufuga hadi ifike kukula. Sasa tangu niingie kwa hii mradi, nilikuwa
So
Kufuga kuku kidogo.
Akipata the 3500 a day, school fees ni pesa ngapi?
Lakini vile niligundua kwamba kufuga kuku mdogo afike mwezi mmoja ni rahisi, na nikaona inaweza kuwa biashara mzuri na nikaingia.
9000 per year, si ndio?
Sasa faida inakuja kila mwezi, kila mwezi faida inakuja, inanisaidia kuinua biashara yenyewe, alafu inanisaidia kwa matumizi ingine kama kulipa school fees, kufanya shopping ya nyumba.
Kwa first term kuna mtu anakuambia ulipe fees yote ya mtoto mwaka moja? Hayupo. So hii ni kitu unalipa kidogo.
Sasa kwa saa hii mimi naangalia kuku kama mapato yangu.
So mtoto akifungua Januari, urudi Buko ununue kifaranga ingine ngapi?
Okay, ukosefu wa ajira sio kwamba kufuga kuku ni option ya mwisho kwa kukosa ajira.
Tano. Kifaranga ya Uzima, and people who have dealt with Uzima chicken, after one month there is no mortality.
Hata wengine tumesoma lakini kufuga kuku niliona kama ni ajira kivyake. Sio kwamba mtu anaingia kwa kufuga kuku kwa sababu amekosa kazi.
Hiyo ni kitu tunakuwa sikia uchungu sana ninapopita barabarani and I get a uniform on the road, huwa najiuliza there is something wrong with the community yenye I need to address.
Kupata. Kwa majina naitwa Lucy Njeri Ngugi kutoka Namwera Sirisia Sub County. Mimi ni mother brooder. Na tangu niingie kwa hiyo kazi naona iko na faida kwangu.
Hao watano ukijikaza uongeze kike wangapi?
Mapato wakati wa kuuza, kwa sababu nauza baada ya siku 30 ama 28, naona iko na faida.
Wawili. Kuku ya Uzima inataga 240 eggs per year.
Kwa hivyo niliambia wamama wale wanakaa bila kufanya kazi wakisema ya kwamba hakuna kazi, waamuke chini waanze hiyo kazi ya kuweka kuku.
At 5 months itakuwa imeanza kufanya nini? Kutaga. Every day unaweza okota yai mbili kwa kike wawili.
Either aweke kama awe kama mother brooder ama awe achukue kubwa akiuza itamletea faida, na kwake hakuna siku atakuwa anagombana na bwana wake ati hakuna sabuni, hakuna chumvi.
Uko na familia saa hizi, watu rika yangu tuliogopa hiyo system, so tuko na watoto watatu, wengi sana ni wanne, si ndio?
Yeye mwenyewe atasimamia familia yake.
So
Jina naitwa Gregory Maendi kutoka Sirisia Sub County. Najivunia kwa hii kikundi sababu vitu zenye nimepata hapa zinaweza nisaidia. Kila penye nakanyaga mtu ananiuliza, "Hey bwana, mbona siku hizi umechange?" Sababu hapo nyuma nyuma, kama si kujua kikundi ni ya maana, nilikuwa nikifanya vitu kinyume. Kila mahali natembea nalia, sina pesa, sina nini. Lakini vile nilitoka training kule Kaimosi, nikakuja nikaanzisha tree nursery, nikaanza mambo na polepole kuweka miti nini nini, nikaanza kuona kumbe miti ina manufaa. Watu wanakuja kwangu wanachukua miti kidogo. Mambo na mizinga nimeanza, saa hizi niko na asali hivi karibuni naanza kuharvest. So nahimiza vijana, tafadhalini, hii mambo ya kusema kazi sijui hakuna sijui nini, hapana. Njooni kwangu niwaonyeshe kazi zipo. Mambo na kusema ati oh, sijui fulani anavyo, mimi sina. Wewe pia uko navyo. Kujeni tuone tunaweza fanya nini ili tusukume Kenya yetu mbele. Asanteni sana.
Sasa mwenye anawatunza anafaa kila saa anateremsha chakula.
Hiyo nini haifanyi vizuri.
Unaona? Hiyo nini inafaa achukue pliers asukume juu kidogo hapo chini.